Tunaweza tukasema hivyo. Huo wimbo Georgia alikuwa anaimba kidogo. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza tena. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sema tena, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza tena. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza tena. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Thank you, thank you. Mungu awabariki sana. Kazi ambayo Mungu aliianza ataimaliza. Praise the name of the Lord. Na uzuri wa Mungu ni ya kwamba kama ndiye alianzisha kazi ndani ya maisha yako, hata shetani aingililie, Mungu atamwambia stop, na akuje aanzie na amalizie. Praise the name of the Lord. Yeah, kuna kelele nasikia Makau, sijui iko wapi. Yeah. Jaribu kuona haipo, ndio tuweze kuendelea vizuri. Leo ninataka kuongea na kukufundisha kuhusu kuwa na imani isiyo ya kawaida na maamuzi yasiyo ya kawaida. Na kitu kingine ni kutonyamaza wakati ambao Mungu amekusaidia labda na wazo fulani ama jambo fulani, na unaona lile jambo linaweza kuwa faida, linaweza likaleta faida katika familia, linaweza likaleta faida katika jamii, linaweza likaleta faida kwa kanisa la Bwana. Usinyamaze na lile jambo. Praise the name of the Lord. Unajua Mungu hutupatia ideas. Kama sasa unaweza ukaangalia kanisa kama hili na uone ya kwamba kuna kitu kinahitajika, Lakini kile kitu wewe kwa uwezo wako hauwezi peke yako, na useme ya kwamba kuna jambo nasikia Mungu amenisaidia, tafute watu kadhaa, mshikane na wao, muone ya kwamba lile jambo limefanyika. Lakini kuna mtu anaweza akaliona jambo lile na akanyamaza tu, na likawa lile jambo hakuna mtu mwingine ambaye anaona ya kwamba linafaa kuangaliwa ama kutengenezwa. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati wote Mungu amekupatia wazo ambalo linaweza likasaidia ile jamii ama kanisa la Bwana ama your friend ama mtu mwingine yeyote, unaweza ukafanya vile na ukachukua hatua na ukaangalia ni kitu gani kinachofaa na ukalifanya lile jambo. Example nzuri ni siku ya Sunday, ama tuseme kwa sababu ya huu mkeka, yule our sister aliyetembea hapa, Wambui wa Muturi, wakati ambao alikuja hapa alisema ya kwamba anasikia Mungu amempatia mzigo tuweke mkeka huu wa red ama red carpet kwenye madhabahu, lakini akasema ya kwamba kwa uwezo wangu mimi peke yangu siwezi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akatuita sisi tujiunge pamoja naye na marafiki wa madhabahu, tukajiunga, na ndio maana mkeka ukapatikana. Praise the name of the Lord. For that unaweza ukaongoza na mambo makubwa sana yakafanyika kwa sababu ya muongozo wako, maana ndani yako kunatokea ideas na zile ideas unazifanyisha kazi. Second Kings chapter number 4 ndio nataka kunena kuihusu. Second Kings chapter number 4, idea unaitoa na mtu anasaidika mahali. Biblia inasema ya kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlili twende verse number Okay. Naomba turuke, wacha turuke kidogo, sitaki kuongea hii, nataka kuongea ya huyu mama ambaye alipatana na Elisha. Ako verse number 8, kuanzia 8. Tuachane na huyu wa deni. Na hii sana inaongea kuhusu wamama na vile Mungu aliwasaidia. Second Kings chapter number 4, wamama na vile Mungu alifanya kazi kwa sababu yao kujiunganisha na manabii. Praise the name of the Lord. Na wengine walikuwa yatima, hawakuwa na waume, kama huyo ambaye tulikuwa tunasoma habari zake. Aliachwa na mumewe, akaachiwa deni, na alikuwa mama ambaye ni single mother, na aliachiwa watoto wawili. Lakini neno linasema ya kwamba huyu mama aliweka imani yake kwa Mungu na pamoja na nabii wa Mungu, kwa sababu alijua ya kwamba unapomwamini nabii wa Mungu lazima utafanikiwa. Second Chronicles 20 verse number 20 ndivyo inavyosema ya kwamba unapoliamini neno la nabii lazima utafanikiwa. Kwa hivyo alipoenda kwa nabii aliambiwa namna gani? Nenda uombe mitungi na uweze kujifungia kwa nyumba. Akaamini lile neno la nabii, na wakati alienda akajifungia, akaweka mafuta kwenye ile mitungi aliyoomba kama vile alivyoambiwa, na ikajaa. Wakati alirudi kwa Elisha alimwambia kwamba he, muujiza umetendeka, nishafanya vile ulikuwa unaniambia na mambo yamekuwa mazuri. Akaambiwa nenda uuze mafuta hayo, ulipe deni na hayo mengine ujisaidie. Kwa hivyo aliweka imani yake kwa Mungu na akaweka imani yake kwa nabii, ndio maana Mungu akapatikana na akaonekana kwa haraka. Kitu ambacho naweza kusema hapo ni nini? Tunaporuka twende verse number 8, ni ya kwamba imani yako peke yako inaweza kuwa haitakusaidia. Unahitaji mtu ambaye unaweza ukaunganisha imani yako na yeye, ndio muujiza utendeke haraka. Ndio maana yule mama aliunganisha imani yake na imani ya nabii, na kile nabii alichomwambia akaenda akafanya, na muujiza ukaweza kupatikana. Kwa hivyo hiyo from 4 to 8 ndivyo inaongea. Sasa kuanzia 8 inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Sunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba huyu mama alikuwa ni mama mwenye cheo, alikuwa ni mama ambaye amebarikiwa, alikuwa ni mama ambaye ameinuliwa. Na kusema ya kwamba ni ako na cheo ni kusema ya kwamba hata kwa kijiji ambacho alikuwa naishi hakuwa mama wa kawaida. Alikuwa ni mama ambaye ana mali na labda alikuwa amepewa kiti fulani. Bwana apewe sifa. Alikuwa amepewa kiti fulani. Huyu mama alipoona Elisha na Gehazi kila wakati wanapita pale, akasema hapana, ingieni kwangu tafadhali mle chakula. Bible inasema wakaingia wakala, na kila wakati walikuwa wanapita pale, mama akawaambia msiwahi kuwa na shida, mnaingia hapa tunakula pamoja, alafu mnaendelea na safari. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jambo la kwanza, alitengeneza urafiki na watumishi wa Bwana. Amen. Alafu akatafuta kitu ambacho watumishi wa Bwana watakula. Hii inatuonyesha kile ambacho Mungu anaweza akafanya. Wakati wowote utajiunganisha na mafuta, wakati wowote utajiunganisha na watumishi wa Mungu wa kweli. Tuendelee. Na ukubali wakule chakula chako. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi nimeona ya kuwa mtu huyu apitae kwetu mara kwa mara ni mtu takatifu wa Mungu. Amen. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Okay, tuendelee. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Unaona, mama ametoa idea. Anajua kwamba mimi siwezi nikamjengea huyu mzee ama huyu nabii peke yangu. Ninahitaji support. Nahitaji mtu atakayenishikilia. Na kwa sababu hii boma sio yangu pekee, na mume wake ni mume ambaye alikuwa anasikiza mke wake. Unajua kuna watu ambao Biblia inasema ya kwamba mkono huu unapotoa usijulishe mkono huu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na sijui kana kwamba ushawaijua hiyo tafsiri ama ufunuo wa hilo neno ni kusema nini. Wakati tunaunganisha watu harusi, ama wakati watu wawili wameungana, tunasema mahesabu ya Mungu inakujaga nini? 1 plus 1. Amen. Inakujaga 1. Kwa hivyo sio ya kwamba ni mkono huu wako unaambiwa, hapana, ni huyu mwingine amekuja, tumefanya plus mkawa 1, lakini imani yako na yake haziandamani. Sasa unaambiwa ya kwamba wakati wewe unafanya kile Mungu amekusaidia kufanya, usikubali huyu afanye nini? Tuko pamoja? Kwa maana anaweza labda akapinga kile ambacho unachokifanya. Lakini huyu mzee alikuwa ni mzee ambaye wana maunganiko mazuri na mke wake. Kwa hivyo akamwambia kwamba mume wangu, nimechunguza hawa watu wanaokuja hapa kwetu kukula kila wakati, huyu mtu ni mtu wa Mungu. Amen. Na kwa sababu hatujui kule anaendanga, na hata labda kule anaenda ni nyumba tu amekomboa nyumba ya kuishi, si tumjengee tu nyumba hapa na tusifanye mambo mengi, tuweke tu taa, tuweke tu meza, tumweke kitanda, alafu anakuja tu anakaa hapo analala. Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba mume wake hakukataa. Bwana atukuzwe. Ni ombi langu ya kwamba siku ya leo maono yote mazuri utakayokuwa nayo maishani, Mungu akupatie backup. Praise the name of the Lord. Undu uria wothe ukona ni mwega na ni ukona uone.